Harmonize amekuwa msanii wa kwanza kutoka katika nchi ya Tanzania kupata interview na waandishi wa habari wa Marekani baada ya kufanya show kubwa sana katika New York City, jiji maarufu sana huko Marekani. Katika moja ya swali ambalo Harmonize ameulizwa, alisema kwamba Bongo Flava ni ladha ya mziki wa Tanzania. Mziki wetu unazidi kupenya katika mipaka ya Tanzania. Leo Marekani watambua kwamba kuna msanii anaitwa Harmonize, wakati kipindi cha nyuma wa Nigeria wengi ndio walikuwa wakijulikana huko Marekani. Mapokezi yamekuwa makubwa sana kwa upande wangu. Kikubwa namshukuru Mungu na familia yangu nzima ya Konde Gang. Najua hichi sijafanikisha peke yangu, bali nguvu kubwa ya mashabiki ambao wanatupenda na wanapenda kazi nzuri. Nawapenda sana wana New York City. Bado nina show nyingi sana hapa Arizona. Waandishi wa habari mnakaribishwa mjae tele na kuchukua habari ili waamini kwamba mziki wetu umevuka mipaka ya Tanzania. Una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amekisema? Drop comment yako chini. Thank you.